Mambo vipi? Mimi naitwa Msakatonge OG na hii hapa ni Alobo Vibe TV. Moja kati ya picha ambazo zimetrend kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram na Facebook pia, lakini pia kuna WhatsApp. Ni picha ya pamoja ambayo OG Mabrand alipiga na Nyago, ambayo walipiga kwenye birthday party ya OG Mabrand, ilikuwa ni jana. Ieleweke kuwa kwenye birthday party ya OG Mabrand walikuwepo mastaa wa kutosha na watu wenye majina yao town. Lakini swali ambalo najiuliza ni kwa nini picha za Nyago na OG Mabrand zimekuwa picha pendwa kwa watu na zimekuwa ni picha ambazo zimepostiwa na watu wengi. Hii ni kwa nini? Unaweza ukashare nasi maoni yako hapo sehemu ya comment, lakini pia subscribe hapa Alobo Vibe TV kwa taarifa zingine kwa kila wakati. Ila baadaye Nyago alionekana kushare picha ambazo walipiga na OG kwenye status yake ya WhatsApp. Kwa muonekano wa picha ilikuwa kama ni time ya kula keki. Sasa nyuma yake na Nyago alikuwepo babake mzazi na OG Mabrand. Mkono wake ulikuwa kama unaelekeza jambo fulani, ijapokuwa hatujui alikuwa anasema nini, ila hii ni ishara tosha kuwa OG Mabrand ni mtoto pendwa kwa babake, ni mtoto ambaye anasapotiwa sana na babake mzazi. Tusiende sana huko, maana hayo hayatuhusu. Turudi kwenye picha huku. Nyago aliposti picha ya kwanza na caption hii kwa kusema kuwa upendo uliopitiliza OG Mabrand, lakini kwenye caption yake kulikuwa emoji mbili za love, ambapo emoji moja ilikuwa mbele ya neno upendo, lakini pia emoji ya pili ilikuwa mbele ya jina la OG Mabrand, alafu akamalizia na bell. Kisha akamalizia na picha nyingine ambayo kwa upande mwingine tunaweza tukasema kuwa ni next page. Akaandika kuwa si anatakiwa awe shemeji yenu, tumwache shetani apite. OG wanangu wanasema wanataka uwe mama yao mdogo. Huu ujumbe kiutaalamu tunasema ni kubusti cheche kama kianzio cha safari ya Kigoma to Dar es Salaam. Lakini pia tukirudi nyuma kidogo, ni back days, mshikaji ambaye ni Neli wangu aliwahi kutabiri kuwa mwaka huu ukiisha bila Nyago kuongeza bebe lengine, basi mshikaji yuko pale, muiteni jina lolote ambalo mnajisikia. Kuhusiana na hii issue, wewe kama mfuatiliaji wa Alobo Vibe TV na mfuatiliaji wa sanaa yetu ya hapa Mahome, una comment gani au una neno gani ambalo unaweza katia hapo kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea kati ya Nyago na OG Mabrand?